Rais Uhuru Kenyatta ameweka paruanja maafikio ya serikali yake na kusema maafikio hayo yana manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Rais amesema kuwa maendeleo ya serikali yake yameelekezwa katika mikoa yote humu nchini ili kurahisisha maisha ya Wakenya. Swala la usafiri na miundo msingi ya barabara limetajwa kama ambalo limefua dafu, huku rais akisema kuwa serikali yake imejenga barabara zenye manufaa kwa maisha ya kila siku.
Today I am proud to record that if the third Kenyan administration built 2,000 kilometers of tarmac road, we accelerated this achievement by building over 11,000 kilometers, which is close to 6 times what they built. In fact, truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. If this nation's third administration had set the bar higher, we have set the bar even higher. And the record is there for all to see. Across all 8 former provinces, in each of the 47 counties, we have transformed our country 1 kilometer at a time.
Rais amezungumzia elimu na kusema serikali yake imeweza kunadhifisha elimu huku kila mtoto akipata nafasi ya kushiriki masomo ya chekechea kwa mujibu wa serikali inayotoa elimu kwa wote.
With the same mandate, we have also secured a 100% transition from primary to secondary education, ensuring that no Kenyan child is left behind. We have also achieved Africa's first one-to-one child-to-book ratio and restored the integrity of our national exams. In regard to higher education, we live in a time when knowledge is placing other resources as the main driver of economic growth, and thus education has increasingly become the foundation of a greater individual prosperity.
Miundo msingi ni nguzo kuu ya nchi ya Kenya, na rais ameweka wazi kuwa miundo msingi tangu enzi za ukoloni imeipa nchi hadhi kuu kimaendeleo, na ni sharti nchi ya Kenya ijivunie kuwa na mji ambao ni mmoja wa miji bora barani Afrika.
When the British built the Kenya-Uganda Railway, some people called it the railway to nowhere, passing through a swamp called Nairobi. But to the colonizers, the railway was not the end game. What the railway was meant to achieve was the end game. Years later, what started off being called the Lunatic Express by cynics converted a swamp called Nairobi into a megacity that is today one of the top 5 cities on the African continent.
Nafasi ya mwanamke imetajwa kama yenye manufaa na ambayo imewapa hadhi wanawake katika jamii humu nchini. Rais ametoa mfano wa Jaji Mkuu Martha Koome na wanawake wengine ambao wameshikilia nafasi za hadhi ya juu serikalini.
Of equal note is that my administration has also fast-tracked the promotion of women in leadership in our security sector. I appointed Fatuma Ahmed as the first woman Major General of our Defense Forces in 2018. Similarly, the first holder of the Constitutional Office of Auditor General of our Republic was appointed under my administration, Mrs. Nancy Gathungu, and she was appointed in 2021 and continues to serve the Republic in that capacity. And of course, we have our 3 arms of government, one of which is now headed by a woman.
Rais amehutubia taifa kwenye sherehe zake za mwisho za kitaifa siku ya Madaraka, ila nafasi hiyo itachukuliwa na atakayetoa uongozi wa nchi mwezi Agosti mwaka huu.